Ilikuwa ni vita vita vita. Mzee alikamatwa akafungwa. Sasa kukawa na njama za mzee kuuawa kule gerezani, gereza la Butimba. Baba alipigwa sana, alipigwa, alikanyagwa teke hapa kiunoni mpaka nyonga
Kwa katika zile vurugu walimkamata mzee wakamweka gerezani.
na wakamfikisha mahakamani, wakamnyima dhamana na kila kitu.
Mm.
Cha ajabu, mwendesha mashtaka aliyekataa kutoa dhamana kwanza aliyepata demotion akahamishwa Mwanza, haikuchukua muda akapoteza uhai kabisa kabisa.
Mm.
Na huyo mwendesha mashtaka huyo mwanaye alikuwa ni rafiki yangu, alikuja akanifuata akaniambia, wewe baba yako mchawi, amesababisha baba yangu mimi afe, kwa sababu baba yangu kabla ya kufa alikuwa anazungumza kabisa kwamba ni kwa sababu ya Moses Kulola nilikataa kumpa dhamana. Akamwambia sisi hatujui chochote, Mungu anatenda kwa niaba, kwa sababu mwana alishamwambia adui yako atakuwa adui yangu, kisasi niachie mimi Mungu. Kwa hatukuwa na haja sisi ya kusema kwamba kisasi kiende wapi. Mungu mwenyewe alishajitwalia lile jambo kwamba kwa sababu ni jambo langu, basi adui yako ni adui yangu. Ule mguu ulimsumbua sana, hata alipokuja kutoka gerezani na kanisa kupewa usajili, yani ule mguu alikuwa anahubiri kwa shida. Ikifika mahala shetani anataka kutumia nafasi ile, lakini anamwambia Bwana, acha mguu uendelee kuumia, lakini ngoja nihubiri, maumivu yaje baadaye kama hutaki kuniponya. Sitasitisha safari hata moja. Ratiba yangu ya mwaka mzima nitakwenda na nitahubiri kila mahala, iwe kwa mguu, nisimame masaa mangapi, nitahubiri. Kwa hiyo sitakuwa tayari kukatisha kwa sababu ya maumivu haya. Maadamu umearuhusu wewe, basi achukue. Sasa hicho ndo hasa kilichopelekea ule mguu kumuuma kiasi hicho. Sasa kumbe zile safari za kipindi kile za kutembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Singida, aliwahi kutembea kutoka Njombe mpaka Ruvuma, akatembea kutoka Ruvuma mpaka Masasi Mtwara kwa mguu, usiku analala kwenye miti, anaamka unakuta wanyama, wakati mwingine anapotembea wanyama wale wale wanyama wale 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 ambao tunaogopa, simba, chui, fisi, wanampitisha kwenye mapori mazito, ili mtu anaweza kaona kwamba ni jambo la ajabu.
Yaani wanampitishaje hapo?
Wanamsindikiza kwa sababu kuna wakati anatembea usiku anaona kwamba siwezi kulala hapa hapastahili, anatembea anakuja kuona kuna wanyama wakali, na yeye Bwana ameniambia nenda, niko na wewe. Anakuja kuangalia kuna simba, wakati mwingine anafika simba yapotea, labda kuna chui mbele, wanatembea naye anapita, na akija kujiuliza lile pori nimepitaje, wakati anasema lile pori halipitiki.
Mm.
Sina silaha mkononi mwangu, nina Biblia tu, nina kijimfuko changu kina vitu, kina suruali, shati na kiatu na mswaki, sina vingine.
Mm. Mm.
Lakini nimepitaje wakati watu wapiti? Wale wanyama wamenipitisha. Hawakuwa wanyama wa kawaida, ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa sababu alikuwa na Mungu. Sasa akasema kumbe kule kutembea kote kule na kwenyewe kulikuwa kuna saga ile nyonga.
Mm.
Sasa ilipokuja kutokea na yale madhara sasa, ile nyonga ilipopigwa ikabana.
Mm.
Yaani ilikuwa ni maumivu makali mno. Basi mimi nikabaki Muhimbili kuandaa mazingira kwamba atakaporudi. Na kweli akaenda, kamaliza, aliporudi mzee ikawa ni kwamba analazwa. Lakini baadaye akatuambia hapa hakuna wataalamu wa nyonga, inabidi apelekwe nje. Akatokea mtu mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa somebody Mr. Nduma. Sasa huyu Mr. Mbuma akajitolea kwamba zile gharama ambazo angepelekwa Ujerumani kwenda kufanyiwa hip replacement, kubadilisha nyonga, basi atazibeba yeye. Na wakati ule ndipo marehemu Rais Mkapa naye alikuwa amefanyiwa operation ya nyonga. Unaona? Kwa hiyo yule mtaalamu akawa anakuja hapa CCBRT. Basi akasema gharama zile baada ya kwenda kule itabidi tumpeleke pale CCBRT. Kwa hiyo ikabidi tumtoe Muhimbili tukampeleka CCBRT kwa ajili ya kufanyiwa vipimo sasa vya moyo nini. Wakapima kila kitu, akasema mbona wakati mwingine tuna huyu mtu mzima lakini tunaona mbona maini safi, figo safi, yani kama vile mtoto mdogo. Mzee Kulola kweli kweli namtumikia Mungu.
Basi wakapima wakatupa kama siku 3, 4, 5 kusudi za maandalizi. Baadaye tukamrejesha mzee pale. Sasa operation wakasema itafanyika kwa masaa 9. Tulimwomba Mungu sana sana sana, watu wengi walimwomba Mungu. Operation ilifanyika chini ya masaa 5. Na operation hii ilikuwa ni ya mafanikio makubwa mno. Tukawa amelazwa siku hiyo, nilikaa naye hospitali kwa siku 28. Akalazwa siku hiyo. Siku ya pili akaja mtaalamu akaniambia asubuhi saa 11 alfajiri ile baridi lazima umtoe kitandani uanze kumtembeza kusudi ile operation iwe inafanya kazi vizuri. Alipo siku ya tatu au ya nne baba hali ikawa mbaya sana. Ndipo inapokuja sasa kukutana na Bwana uso kwa uso mara ya pili. Akaniambia, hebu mwambie daktari maumivu ni makali mno. Nikampigia simu huyo kaka Mbuna, nikamwambia brother, tafadhali hebu mwambie daktari wa mzee hapa aje amwangalie mzee, hali ni ngumu sana mzee. Wakati ilikuwa kama saa ngapi? Kwa kama saa 5. Ila yule daktari akamwagiza daktari mwingine kwamba nenda kamchome mgonjwa wangu sindano ya usingizi ya kuondoa maumivu. Wakaja akamchoma sindano, akasema kufikia kwenye saa 8:30 saa 9 takuwa fahamu zimerudi, kila kitu mwacheni tu. Basi mimi nikaa nimekaa chini ya kitanda nikapata na nafasi ya kusinzia. Nje kuna sehemu tulikuwa tumepewa watu walikuwa naomba mchana kutwa usiku kucha, na mama akawa amekaa kule. Ilipofika saa 9 wakawa wamekuja watu, walikuja watu wa dini mbalimbali, mpaka wenzetu wa dini ya pili walikuja pale kwa ajili ya kuja kumuona mzee Kulola. Sasa saa 9 baba nikasikia na koroma. Ile koroma sio ya kukoroma ya mtu usingizini, kama vile anahangaika na kitu fulani. Nikaenda kumsikilizia mzee, haitoki hapa. Naona kama kitu kinatoka mbavuni kinahangaika. Nikasikiliza kupumua, hapumui. Nikasikiliza kwenye moyo, moyo haudundi. Kumwangalia macho hivi, nikifanya hivi macho yanabaki hivyo hivyo. Macho yameshabadilika kabisa kabisa. Yaani mwili mzima umeshakuwa kama udongo. Nikasema hivi nimepitiwaje usingizi? Nikafikiria, nikaona nimuite mama. Mama, mama njoo. Sasa kuita kwangu na kunyanyuka kwa mama kule kukafanya watu wakajua kuna jambo. Basi mama akaja mbio. Kufika mle ndani kumwangalia mzee na mdomo ameachama. Mama akapiga kelele, mama, Mungu, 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 mbona umefanya hivi, umemchukua baba? Sasa zile kelele zikafanya sasa watu kule washtuke kule nje. Kajua mzee Kulola tayari. Wakakimbia kuja, kakuta sasa. Mimi nikazuia watu wasiingie, watu wengi. Kulikuwa na msaidizi wa mzee pale anaitwa Gwa Mwanza. Nikamwambia usiingie, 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 usiingize watu. Kurudisha mdomo na nini, macho kile tukifanya hivi analala tu, ukiinua hivi yako vile vile mama analia tu. Nikampigia tena yule nani Mr. Mbuna. Huku hali ya mzee ni mbaya sana, mwambie daktari aje. Akaambia na mimi niko njiani nakuja. Akampigia simu ya daktari. Ilikuwa siku ya Jumapili. Daktari kufika kumwangalia mzee, katikisa kichwa. Akapiga simu kwenye chumba cha kutunzia damu. Akamuuliza yule bwana, tunazo damu? Asema kwa nini hujamwekea mgonjwa mpaka anapoteza maisha? Yaani mtumishi, nasikia neno, yaani nikasikia mwili wote umeishia nguvu, nikateremka moja kwa moja kwenye ukuta di mpaka chini. Na maana baba tayari hapa ameondoka. Akasema leta damu haraka sana. Yaani kila aliyekuwa mle ndani, mama anamwagia maji, mama kisha poteza fahamu kabisa. Ndio kuja kuhangaika kuanza kuweka damu sasa. Wakaweka chupa, akaunganisha chupa ya kwanza. Yaani chupa ilikuwa na baada ya kudondoka hivi, chupa ilikuwa inatirika tu damu mpaka ikaisha. Vipi? Akashtuka daktari. Wakaweka chupa ya pili. Ikaenda ikaisha. Natazama jicho nimetoa sikapui wala nini. Pale zimebaki chupa mbili. Akaweka chupa ya tatu.